Masumbufu ya dunia hii, misongo, watu wako bize kutafuta hela, watu wako mpaka muda wa maombi hakuna, muda wa kusoma neno haupo, watu wako bize. Unamwambia unafanya sasa, natafuta hela. Babu yako alizitafuta na aliondoka hakuzipata zinazotosha, akafuata baba yako akahangaika naye kuzitafuta. Mwisho kabisa alichokuambia, mwanangu nimechoka, nirudishe kijijini. Na wewe ukaanza kuzitafuta mpaka sasa hivi hujazipata. Usije ukaruhusu utafutaji wa mali ukachukua nafasi ya Mungu. Mikutano ya makambi inaanza, mtu anakuambia niko bize, siwezi kuhudhuria. Na mimi nataka nikuambie hivi, kama hutahudhuria makambi tena Tanzania, shukuruni sana, bado mikusanyiko inaruhusiwa. Nendeni katika nchi za wenzetu huko, wamekatazwa. Tumia fursa hii wakati ingalipo. Saa yaja. Usidhani mambo yataendelea kuwa mazuri kiasi hiki. Sitaki kukutisha, ila nakuambia ukweli ili utumie fursa vizuri. Tuko namna hii hapa, tunaongea namna hii hapa. Usidhani kwamba shetani anafurahia, na yeye anapanga mikakati yake, yupo kwenye kiti chake anapanga mikakati. Saa inafika kupitia mawakala wake, mtasikia tu tumefuta mikusanyiko yote, hata ibada hazitafanyika, mtasali kupitia YouTube. Sasa na sisi tumeenda kule kule, ndio mnaanza na YouTube na bado hajachoka. Siku ile ya ibada ndipo imekolea kabisa, maana wanamiliki mitandao, internet inakuwa down. Chup. Ilikuwa inasoma 4G, inasoma E. Mwisho unasema kweli tunaishi siku za mwisho. Malaika anakusikiliza ukiongea hilo neno, anakuambia ndio unajua saa hizi watu wako busy, dalili za kiuchumi. Hakuna siku, msidanganywe na story zinazoendelea huko mitaani. Sikia, usije ukadanganywa hata siku moja. Biblia sio ya kisiasa, ni ya kiroho. Haleluya. Sikiliza vizuri kabisa. Hakuna hata siku moja utakayokuta uchumi utakuwa bora kuliko uliopita. No, hiyo tusidanganyane. Biblia imesema kwa kadri tunavyokaribia siku za mwisho uchumi utakuwa mgumu zaidi zaidi.